Kenya imeshinda na saa hii tunafurahia sana by the way, kwa sababu tumeona venye tunaweza fanya, isipokuwa sasa ni corruption inakujanga ya mpira, tunaweza kuwa mbele sana, isipokuwa sasa ni venye Ruto anajua ati hao watu hata akiwaambilia 600 hizo anasema million, anajua tu ni kuwatapeli na watapeli, sababu
Hatuwezi karibia.
Tusonge tu tafadhali kwa heshima.
anajua Kenya itakuja tu kudrop mahali, na hiyo ni hasara sana kubwa.
Kaa tukichukuliwa tu
Na Ruto hakuna kitu haezi fanya kukupromise ndio ukuje kuingia box yake.
sisi tuko
So mi naweza ambia wale wachezaji wasikubali kutumiwa hiyo pesa ati mambo na kuambiwa ati tutawawekea kwa M-Pesa ama kwa makaunti zenu. Hiyo ni uongo.
Hawezi, walitubeba hapa tukiwa wengi, hawatukulipa.
So wale wachezaji ni wale, unaona wale wachezaji ni wajanjaruke, wagusishwe hiyo kichere cash cash, si ati ni mambo na kuwekewa kwa check.
Kubwa.
Hivyo tu ndio naweza ambia wale wachezaji. Mimi sina mambo na Ruto leo, wacha Ruto apumzike, tutaonana siasa zikianza by Monday. Monday ndio tutaonana na
Moja, unaona unaweza mwambia aje?
Ruto. Ruto, kitu ya kwanza Ruto hata hapo tukimwona siku hizi, ukiona Ruto mahali anaenda kufungua either ni uradi ama ni nini, kitu ya kwanza hapo ni kubenefit, ana benefit. So pale pia kwa uwanja kuna venye atakuwa amecheza, kwa sababu huyu mtu tumemzoea kila mahali yeye akienda ni kufanya mambo yake hapa na pale. So ningependa tu kama tuonyeshe tabia mzuri kabla hao wageni waondoke, tusionyeshe ukora yetu. Sasa wakijua mpaka president ni mkora, unaona tutakuwa tunaenda na sifa baya kweli. So
Sasa bao moja inamaanisha ni one term.
bao moja inamaanisha ni one term, na wale wachezaji kama ulisikia hadi wimbo yenye ilikuwa inaibwa hapo nje na mashabiki, one
Oe.
Walikuwa wanasema one time, walifungiwa kuingia.
term, one term. So hata wale wachezaji ni kuonyeshana, yote ilikuwa calculated move. Wachezaji plus mashabiki wafunge bao moja kama ishara ya one term, ambapo Wakenya walikuwa wameungana kwa uwanja wa Kasarani.
One time siku zote.
So hiyo ilikuwa na maana yake ya kuwa ni one term.
Na unaona kama Ruto ameshinda akidanganya, akitenga. Unaona ni kama hiyo milioni 1 atapeana ya kila mchezaji?
Wapi? Wapi?
Hiyo nani?
Wapi?
Hiyo ni ngumu sana.
Wapi?
Ndio nawaambia, ngoja utasikia, unaona by gazeti ya kesho kutwa utakuwa ukisikia wachezaji wakisema wengine hawatacheza.
Sasa kama lao moja alitoa shilingi
Kwa sababu wanaitisha pesa, wanatishiwa. Kama hamtacheza mseme.
Oh, unamaanisha Ruto atawaabduct pala wapee milioni 1?
Hapana, hata hakuna kitu watapewa.
Abduction imeishi.
Hapana, wale wachezaji wataanza kuvutana sasa.
Kasongo
Hata usikia wachezaji, hata kabla wageni hawajaondoka huku, tumeanza maandamano ya wachezaji, wamekataa kulipa pesa yao yenye waliahidiwa. Kwani si ameahidi mambo mingi, mambo ya bottom up economic model, sijui ziliana mtu ya boda boda.
walituinua miguu juu, pesa zikatoroka.
Hata Ruto by the way, hata borehole kwa hii Kenya hajaichimba borehole yenyewe ili ya futi 50 tu, tuseme hiki ni kisima, ati tunakunywaga maji ni ya William Ruto. So hata wachezaji wajichunge sana na watatuambia, kwa sababu kitalipuka tu by kesho jioni tutajua kama wamelipwa, kwa sababu tuko hapa na lazima tufuatilie hiyo maneno.
Kasongo breathtaking.
Kasongo we.
Na unaweza sema aje, kulikuwa na pastor hapa Githurai, alitoka hapa akaenda State House, akasalimiana na president. Baadaye akakufa. Wewe unaona aje
Si kukufa, alikufa, aliuawa.
kwa wachezaji wa kusalimia Ruto, wajihadhari ama waendelee kumsalimia?
Watakufa.
Kama venye ulisikia nikikwambia, kwanza kukaribia mtu kama Ruto, hata kama amekuita, hiyo ni kitu unafaa ujichunge. Hii si kama ile wakati nilikuambia ati watu walikuwa wanaitwa State House kama wakati wa Uhuru, wakati wa Kibaki, unakuwa na furaha, lazima ukuje usimulie wenzako ati venye ulipatwa kichele nini, venye
Ni wazako.
Sisi tuko na hofu juu ya Ruto.
hata ulipigwa picha. Saa hii ukiitwa State House unafaa mwanzo ujifiche, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mahali ulikuwa unaenda una make sure hapo umejichunga.
Umejichunga.
Kwa sababu sasa sioni venye ati unaweza enda usalimie president alafu tena ukuje ukufe. Hiyo hata ni maswali watu wanafaa wajiulize na wajirudishe.
Aje. Kwani huyo president swara? Ni swara.
Si ndio nashangaa. Si president mwenyewe ni maswala kwa kila mtu, kwa sababu sasa amekuwa ni kama mimba.
Yaani swara.
Unajua ukigusa mimba unadungwa. So Ruto hatutaki kuguzana na yeye mahali. Hatutaki kuguzana na yeye mahali.
Na
Raila anafuata huyu jamaa wake huyu. Anafuata Kasongo. Raila hakuna kitu. Raila saa hii, Raila by the way, Raila saa hii ni kama wheelbarrow.
Raila ni muongo.
Sasa ni kuvutwa, akiambiwa na Ruto tuenda hivi, anaenda hivi. Kwa sababu sasa ukiangalia ni kama nyota ya Raila ilimalizwa.
Na soprano.
Raila hana nyota saa hii.
Na soprano.
Hata Soprano nyota yake, Soprano kuabductiwa na kuaga State House huko. Hakuna, hawezi enda mahali bila Faruk.
Hajachaguliwa na mtu.
Hawezi enda mahali bila Faruk. Hata akisema, by the way, watu wanasema tika na nini mbaya. Huyu Mr. Soprano si mbaya. Huyu jamaa akitoka pale niliwaambia atajipata mahali pabaya. Kwa hivyo ni avumilie, tumuokoe na kura zetu.
Oh. So tuokoe Kindiki
Hiyo ni project hajachaguliwa.
Tuokoe Kindiki tukiokoa na pesa zetu.
na pesa zetu.
Huoni hata nyota za akina Mudavadi na akina Wetangula zote zimemalizwa. Wameuza wakauza hadi chama. Hakuna kitu wamebaki nayo saa hii. Kila mtu amefilisika. Yaani Ruto, unaona kama saa hii sisi wenyewe.
Wamebaki uchi.
Saa hii umekuja kufilisika wakati mgani? Kwa sababu haukuwa hivi, hata kama ni kufikiria nafikiria, si ndio?
Siko hivi.
Haukuwa hivi, si ndio?
Nimekuwa hivi juu ya Kasongo.
Alafu sasa sinaona najua kwa sababu sasa kila Mkenya ameumizwa na huyu jamaa. Wewe ni kufikiria nimefikiria bwana.
Kasongo alambwe.
Kasongo atati. Atati.
Alambwe.
Na ndio tunamwambia saa hii, unaona Kasongo saa hii nimtumia message. Saa hii hatuna kazi ya kufanya. Si tutadiru na wewe kama Gen Z na hatuogopi na siku zote na tuko hapo tukuonyesha kwamba tuta address hiyo serikali yako.
Siku zote.
Hivyo tu.
Na vijana wenye wanaenda kuwatch game, tunaona batu.
One time siku zote.
Kama venye nimekuambia, obvious Ruto akifanya kitu ama ukimuona mahali, obvious ako after business. Hiyo ni kitu ya kwanza. So pale kuna vitu mingi sana zitachimbuka pale.
Tahamia TZ hata kama ni mahali wetu.
Ukisikia corruption venye ilikuwa inaendelea huko, mara kuna watu walikuwa wanakuja wanatoa pesa sijui zilienda. Hadi unaweza sikia hadi dhahabu zilikuwa zinanunuliwa huko Kasarani. Kuna dhahabu zenye zilikuwa zinauzwa huko. Ni virahisi sana usikie kitu kama hiyo.
So Ruto ni biashara.
Hiyo ni biashara. Na mimi sioni venye unaweza fungia usioni venye ufai kunafunga barabara.
Hajaenda kuwatch mpira.
Mpira tutakula kweli.
Ilikuwa huko tu kuingia.
Mimi kama sijui kucheza, mimi ni kushabikia tu.
Mimi ni player, mimi ni player.
Nitalala ja. Mimi si player.
Sikuingia.
Ama tuseme Ruto anafunga mabarabara. Anaogopa nyinyi Gen Z mnaweza enda State House tena.
Hapana, huyu ako na plani zake. Ndio nakwambia hizo barabara utakuja kujua ni nini. Kwa sababu biashara iko na haja kuliko hiyo mpira, si ndio?
Unaona hizo plani zake tunazijua.
Kwa sababu sioni venye unaweza fungia mzazi anaenda kutafutia mtoto wake kutoka huku Githurai hadi Nairobi, atumfungie barabara hadi sababu ya hiyo bao moja inafungua.
Alisema asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu, alisema.
Sioni haja. Sioni haja. Sasa hivi mwananchi analia ati hana kitu, si ndio? Sasa hivi kila mwananchi analia hana kitu. Tufungulie barabara sisi tuende tukacheze. Nyinyi mnacheza mipira, nyinyi chezeni mipira mlipwe. Mkitapeliwa mtakuja kutuambia, tutawatetea. Hivyo tu.
Wanabunge power.
Sawa.
Tunaendelea mzuri na tuko imara, si ndio?
Nzuri.
Kuna mwingine?
Kasongo alambwe.
Mtetezi wa serikali.
Hata mwenye anataka
Kutetea serikali.
Wanabunge power.
power.
Wanabunge power.
Power.
Kwanza swali yako kunani anasema one term?
Siku zote.
Sisi
Anasema sisi wote
One time.
zote.
ni one term.
One time siku zote.
Mimi ni mara ya kwanza kusimama hii bunge ya mwananchi ya Githurai, lakini mimi ni mtu wa bunge ya mwananchi wa pale town.
Bana.
Na Kenya nilikuwa nataka kusema, mimi ni mmoja ule sikuchagua Ruto. Uliuliza kwa sababu gani? Mimi nimetoka Uasin Gishu County na si ni wale watu tulinyang'anywa saba 207. Na unaona kutoka Ruto aliharibu maisha yetu, hakuna kitu tuliweza kuokoa pale 27. 27 ndio hakuna kitu tuliokoa pale Uasin Gishu County. Hata vitu zangu inasoma mamangu mpaka saa hii amehisi kulia, amehisi kulia.
Ebu ngoja hiyo ushuhuda yako. Ebu anza upya sasa, anza upya. Ah, sauti iko sawa, itachukua.
Na sauti una.
Ongea, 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 ongea tu na sauti yako.
Sauti iko sawa.
Sawa, ngoja 1 2 twende.
Wanabunge power.
Power.
Power!
Wanabunge power.
Power.
Kwanza mimi ni mmoja wa kusema, wani anasema one term. Mimi ni mdogo.